Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dilalata ala al khair ibtigha wajhi Allah qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah tuendelea na madarasa haya ya Ar-Risala Al-Jamia. Ar-Risala Al-Jamia. Na tulimaliza mlango wa swala. Sijui kama muliona jana tulimaliza mlango wa swala. Na kama tulivyosema shekhe hapa yeye amepanga kuzungumzia yale mambo ya muhimu tu, yani ya wajibu tu. Na ingawa pia kuna mengine ya wajibu hakuyataja, lakini amegusia, yani utasema zaidi ya kama 70%. Na jambo labda ambalo limepungua na nini na nini na nini, inshallah tutasoma, inshallah Mungu akitujalia sehemu zingine, ama pia mengine tumefafanua tukataja mambo ya lazima. Sawa. Sasa yeye hapa ataingia katika saum. Leo shekhe ataingia katika mlango wa saum, atazungumzia saum na kufunga. Tamam. Na utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi alisema bunia alislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah. Ya kwanza ni shahada, kisha swala, iqamati swala, sio, kisha la zaka, kisha ndo saum, itai zaka wa saumu Ramadhan. Sasa mbona hapa shekhe ameanza na saum kabla ya kuanza na nini? Na zaka. Naam, maulama watuambia yeye, manake shekhe hapa kwanza afundisha watoto. Kitabu hiki ni cha wale wanaoanza kusoma, asli ni hivyo. Sasa utaona ameanza na saum kwa sababu utaona ibada ya saum ndo watu wengi wanaihitaji, mpaka mtoto ile ibada ya saum anahitaji akifika miaka 10 akiweza kufunga, ama tangu miaka 7 akiweza kufunga atafanya nini? Atafunga, ataamrishwa afunge. Ushaona, wahaka. Lakini zaka watu wangapi watoa zaka? Wale wenye uwezo tu, sio? Yaani utaona katika umma wa Kiislamu, katika jamii zetu, saumu inahitajika na watu wengi kuliko nini? Kuliko zaka. Ingawa katika hadithi zaka ndio imetangulizwa, lakini saumu ndio inahitajika na watu wengi. Tamam. Kwa hiyo asema shekhe, wa amma saumu, as-saum kwanza. Sema as-saum, sio? Utasoma inshallah. Aha. Nasemaje?
Wa amma saumu wa huwa thalithu min arkani lislam, fahuwa imsakun ma'rufun ala wajhin makhsus, wa minhu an-niyyatu likulli yawmin wa
Aha. Ndio. Naam. Mhm. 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 Watabyituha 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 yituha.
watabyituha min al-layli wal-imsaku anil
Naam. Mhm. Mufattirati mufattirati. Mhm.
mufattirati
Min at-ta'ami.
min at-ta'ami
Mhm.
wash-sharabi
Naam.
wal-jima'i
Mhm. Wal-istimna wal-istimna.
wal-istimna'i والاستمناء بمباشرة
Mhm. Mhm.
والاستقاعة بالاختيار.
Mhm. Bil ikhtiyar. Naam. Asema Sheikh rahimahullah wa nafa'ana Allah biulumihi fi ad-darain. As-sawm, amma as-sawm, ama sawm, ama kufunga, wa huwa thalithu min arkani al-islam, nayo ni ya tatu katika nguzo za nini? Za Uislamu. Yani ni ya tatu katika mipangilio yake alopanga. Manake ameanza na shahada, akazungumzia shahada, kisha akazungumzia swala. Manake alizungumzia tauhidi, sio? Tulizungumzia tauhidi ndio shahada, kisha akazungumzia swala, kisha sasa amezungumzia swala. Lakini katika hadithi utasema ni ya nne, sio? Hai. Kisha sema Shekhe, fa huwa imsakun ma'ruf, hiyo saumu nini? Ni kujizuia, ni kujizuia kwa namna inayojulikana, ni kujizuia kunakojulikana. Imsakun ni kujizuia, ma'ruf kunakojulikana, ni kujizuia kwa namna inayojulikana. Ala wajhin makhsus, juu ama katika Namna khasa, namna maalum. Yani saum maana yake ni kujizuia kunakojulikana, yani kujizuia na vitu fulani kwa namna maalum. Inshallah ataeleza hiyo namna, ataieleza. Sawa. Asema minhu katika hiyo namna ambayo tumeeleza, yani katika hiyo namna maalumu, asemaje? Ania ni kutia nia, ni kunini? Ni kutia nia. Likulli yaumin, kwa kila siku, kwa kila siku. Watabiyituha min al-laili, pamoja na kuilaza ile nia, pamoja na kuifanya nini? Kuilaza ile nia, ni kutia nia kila siku, sawa. Watabiyituha, pamoja na kuilaza. Tutaeleza inshallah kama saa kawaida. Kwanza tutafanya kama kufasiri kwa Kiswahili, kisha ije sasa maelezo na sharhi. Watabiyituha min al-laili, na kuilaza kutoka usiku. Ile nia unailaza kutoka nini? Kutoka usiku. Kisha sema wal imsaku anil mufattirati, na kujizuia kutokana na vitu vinavyofuturisha. Kujizuia kutokana na vitu vinavyofanya nini? Vinavyofuturisha. Nasema minataami, kutokana na chakula, washarabi, na vitu vya kunwa, waljimai, na kufanya jimai, yani mtu kumwingilia mke wake, walistimna, na kujitoa manii, na kujitoa manii. Alistimna ni kujitoa manii bimubashara, walistimna bimubashara, na kujitoa manii kwa kujigusa, kwa kujigusa ama mtu mwingine kugusa, itakuja maelezo inshallah. Walistiqaati, na nyingine ni kujitapisha, kujitapisha, tufahamiane, kujitapisha, sawa, bil ikhtiyari. Kwa nini? Kwa kutaka mwenyewe. Bil ikhtiyari, yani kwa kutaka mwenyewe, kwa ikhtiyari yako umeenda ukajitia kidole mpaka ukatapika. Ile na, katika mambo yanayovunja nini? Saum. Sasa turudi katika maelezo. Asema shekhe, wa amma saum, ama kufunga, wa huwa thalithu min arkani lislami, nayo ni ya tatu katika nguzo za nini? Za Kiislamu. Hakika katika yani hizi nguzo tano, bora zaidi ni shahada. Sawa? Bora zaidi ni shahadataini, kisha swala, kisha saum katika ubora, kisha hija, kisha zaka. Tumeelewana eh? Yaani ukiulizwa nguzo bora zaidi, amali bora zaidi katika hizi nguzo tano ngapi? Tukwambia shahadataini taban. Mtu akisema ashhadu la ilaha illallah, ile ndo nguzo bora zaidi, sio? Kisha baada ya shahada ni swala, kisha baada yake ni kufunga ambayo ni saumu, kisha baada yake ni hija, kisha baada yake ni nini? Ni kutoa zaka. Kwa mpangilio huu, yani upande wa ubora, sawa eh? Asema Sheikh, fa huwa imsakun ma'ruf. Hiyo saumu nini? Ni kujizuia kunakojulikana, ni kujizuia na mambo kadhaa. Kujizuia kwenyewe kunajulikana, khalas. Unaona? Ala wajhi makhsus, kwa namna ambayo inafanya nini? Ni maalumu, kwa namna ambayo ni maalumu, imekhasisishwa, ambayo Mtume ametusomesha. Kihakika hapa ni wao wanatuambia maulama, ni kujizuia kutokana na shahwa mbili. Ni kujizuia kutokana na nini? Shahwa mbili, shahwa ya mdomo na shahwa ya tupu, shahwa ya kula na shahwa ya kumwingilia mke wako. Basi kwa ufupi ni hivyo. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kutoka wakati gani? Kutoka alfajiri mpaka magharibi. Kutoka alfajiri mpaka magharibi. Ndio maana tukasema kwa namna makhsus, kwa namna maalum. Kuna wakati muayyan, si ati unafanya siku nzima ama nusu siku, la, ni wakati kutoka alfajiri mpaka nini? Kutoka mpaka magharibi. Angalia, alfajiri ikiingia lazima mtu ashaanza kufunga. Sio mtu angoje mpaka alfajiri yaadhiniwa. Kawaida adhana yaadhiniwa ndani ya wakati ama kabla ya wakati? Adhana ikiadhiniwa yamaanisha time ya swala ishaingia ama haijaingia? Na kwa hiyo la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kwa tusema adhana ikiadhiniwa kawaida wakati wa swala ushafanya nini? Ushaingia. Sasa wewe ukiwa utangoja adhana iadhini bado wala wasema sijui. Manake watu wengine wanafahamu hadithi kimakosa makosa. Adhana iadhiniwa na bado wala. Ya akhi, wewe wala ndani ya wakati. Na sisi tunataka kutoka alfajiri mpaka magharibi wewe huli. Sasa wewe umekula wakati wa adhana endelea. La. Wewe wafakuwa kabla ya adhana usha stop. Na mara nyingine adhana inaadhiniwa baada ya time kwa labda dakika 10. Tutakwambia wewe ukila ndani ya time hata kama adhana haijaadhiniwa, somo ishaharibika. Hujafunga hiyo siku. Lazima ujizuie na mwisho utalipa. Baada ya Ramadhani utalipa.
Lazima mtu aanze kujizuia kutoka alfajiri, na huwezi kuwa na uhakika sasa ndo alfajiri, kwa hivyo lazima ukadimishe kama dakika 2-3 hivi. Hiyo ni uwe na yakini, ni sunna ukadimishe kwa robo saa. Ndio ule wakati waitwa wakati wa imsak, robo saa. Saidina Abu Huraira aliulizwa, nyinyi ilipokuwa mwafunga ilikuwa baina ya, yani ilikuwa wakati gani? Akasema baina ya sisi kula daku ama kumaliza daku na wakati wa swala kufika ilikuwa takriban kadri ya kusoma aya 50. Kadri ya kusoma aya ngapi? 50. Ukiangalia aya 50 zikiwa mutawasita, yani aya ambazo si ndefu sana na si fupi sana, labda iweza kuchukua kama dakika 15 hivi, baina ya dakika 15 mpaka 20 kwa kile kisomo cha kawaida. Si mtu wa kwenda haraka ama si mtu wa kwenda pole pole sana, labda dakika 15 mpaka dakika 20. Ndio maana wakaona oh, basi ni sunna mtu basi kabla ya alfajiri kwa robo saa ashafanya nini? Shafunga wewe chapter ya kula. Sawa, na pia unakuwa na hakika, sio watu wanakwambia oh, bwana wewe hata ukisikia adhana, bwana Mtume anasema ukisikia adhana maliza kile chakula kichukua mdomoni. Pole pole bwana. Wakati bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au bwana Mtume akieleza hadithi hii, maulama wengi wameifahamu kuwa ile ni ile adhana ya kwanza, ni adhana iliyokuwa ikiadhiniwa kabla ya alfajiri. Wengi katika maulama wamefahamu hadithi hii, na ndio utaona takriban haya madhehebu yote manne wakwambia la, hakuna mambo hayo. Ati wewe wasikia adhana na wajua adhana inaadhiniwa ndani ya wakati, kisha wewe endelea kula madamu chakula kiko mdomoni kimalize. La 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 la, hey, halil. Umeelewana? Na ndio hayo shida za kuchukua elimu ama kuchukua hadithi kwa namna ambavyo tunafahamu sisi. Wajua, angalia, mtu yote ambaye atatumia akili hata katika mazungumzo ya kawaida, leo mimi nitatoa maneno, mtu asikie yale maneno, mtu hanijui, hajui mimi nilikuwa nazungumzia nini, yeye aje tu achukue yale maneno ambayo nimezungumza labda kwa dakika 5 na kuna watu ambao tuishi nao kila siku, akisikia wale pia wasikie yale maneno ambayo mimi nimeyazungumza, fahamu zitakuwa tofauti. Fahamu zitakuwa tofauti. Wale ambao wamenizoea labda hawakusikia tu dakika 5, wamesikia yale maneno kutoka mwanzo mpaka mwisho, watakuwa wanafahamu yale maneno tofauti kuliko yule mtu ambaye amekuja akanisikiza dakika 5 kisha akafanya nini? Akaenda. Mtu hata hanijui. Unaona? Na hawa ni mambo tu ya kibinadamu, sisi tu watu wa kawaida, utapata ile fahamu inafanya nini? Inabadilika. Lau mtu ataingia anisikia aseme ana rabbukumul a'la, yani mimi ndo Mola wenu ule mkubwa. Astaghfirullah alazim. Mimi nisema maneno kama haya, kama mtu hanijui, hajui kama hii ni aya katika Qur'ani, atasema mimi ninajiita nani? Lakini Muislamu yoyote ajua hii ni aya, huyu hawezi kuwa anajiita Mungu, yeye yuwataja. Kwa hiyo mara nyingine mtu atakuja yule mwingine aseme yule bwana yujiita Mungu. Labda yuanukuu aya bwana, wewe umekwenda umemtuhumu. Tumeelewa kwa sababu gani? Yeye aslan hajui yale maneno mimi nimeyazungumza katika hali gani, hajui ile hali nilokuwa. Sasa hawa maulama, hawa mafuqaha, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad na waliokuja katika wanafunzi wao ni watu ambao yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wameyachambua. Hawakwenda tu wakachukua hadithi moja, wamekwenda wakayachambua, wakachambua, wakachambua, mbona hapa amesema hivi, mbona hapa akasema hivi, mbona hapa kama ambaye labda maneno yana nini, yanagongana. Wakaja wakaja wakaja, mwisho wakatoa zile fahamu, wakatoa zile fahamu, wakatoa, wakatuchambulia sisi, wakatuletea zile ahkam. Manake hizi hadithi mpaka uzipate zote, ama tuseme mpaka upate kama 100,000, 200,000, 300,000, itatuchukua muda gani sisi? Itabidi tuache kazi ya udaktari, tuache kazi ya uinjinia, tusifanye kazi nyingine. Kila mtu lazima ataka kutoka kwenye kitabu na sunna. Lazima ile Qur'ani ukisoma, aya yote ukisoma, lazima ujue interemshwa wapi, maswahaba gani walikuwa pale, sababu gani ile aya iliteremshwa. Yani kuna kazi nyingi mpaka watu wawe wasomi. Hawa mashekhe maulama wao wakatupa time yao, wakatumia time yao kutuelimisha sisi, wakaja wakatuletea mambo rahisi. Badala uende ueleze dalili ya hizi nguzo za swala, we hujui dalili, lakini unajua namna ya kuswali ama hujui? Wajua siku ya kiyama hutaulizwa dalili, wewe utaulizwa uliswali sawa sawa ama hukuswali sawa. Nani waliotufundisha? Ni hawa wasomi. Sasa siku hizi kuna watu wamekuja wataka la tukate hawa wasomi, twende moja kwa moja kwa Bwana Mtume. Hiyo dalili ya swala umeijuaje wewe? Umeijua kupitia nani? Kupitia wanazuoni hawa ambao wataka kuwakata. Wao ndio wametunukulia hizi hadithi na sisi tunataka kuwafanya nini? Kuwakata. Tusichukue maneno yao moja kwa moja, tuchukue kwa Bwana Mtume. Utafahamu vipi wewe, mimi na wewe tuna mafungamano gani na hadithi za Mtume? Twazijua vipi? Lau tutaulizwa Wewe wajua hadithi ngapi zinazozungumzia swala? Hadithi na unjuaje ni sahihi na umezihifadhi vipi, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizitoa wapi? Je, hukumu zake bado zatumika ama baada ya muda Mtume alizibadilisha ama tunajua hadithi ngapi? Leo utauliza mtu nguzo za swala, wewe wajua hadithi ngapi zinazozungumzia nguzo za swala? Wengi wetu hatujui hata hadithi 5 ama 10. Lau utamfuata mwanachuoni wa kisasa aweza kukutajia labda hadithi kama 20 ama 30. Akwambia hizi zote zazungumzia nguzo za swala. Hii ni hivi manake, hii ni hivi manake, hii ni hivi manake, hii ni hivi manake. Manake amekwenda amesoma, ile ni kama imekuwa aitwaje, ni maisha yake. Amejifungamanisha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haya mambo ya kuwa ati sisi tutachukua tu hadithi yoyote tunavyotaka kufahamu, tutakwambia bwana, hata kikawaida hii ni makosa. Hata katika maisha yetu ya kawaida hii ni makosa. Je, katika mambo ya kuchukua dini ni aula? Lazima tujaribu kuepuka yani mambo kama haya. Unaona, si eti tunasema hatumfuati mtume, la. Tumfuata mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini kwa fahamu ya Imam Shafi'i. Bwana, Imam Shafi'i hakosei. Ndiyo, Imam Shafi'i hakosea. Na mimi sikosei. Wewe unasema kuwa Imam Shafi'i hakosea, kwani wewe hukosei? Wewe unasema Imam Shafi'i hakosei, huyo shekhe lako aliyokuja miaka 20 iliyopita hakosei? Kama Imam Shafi'i hakosea na huyo shekhe lako, kama ukubali kuwa Imam Shafi'i hakosea, basi shekhe lako ni aula, manake amekuja miaka karibu 1400 ama 1400 baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo la, sisi tunasema na takriban mimi sijui yani nani katika haya madhehebu wamekhalifu, lakini madhehebu mingi wanasema kuwa, kama sijakosea, nafikiri madhehebu yetu, madhehebu ya Imam Malik, madhehebu ya Imam Abu Hanifa, madhehebu ya Imam Ahmad sina uhakika, lakini hizi madhehebu tatu wanasema la, wewe ukisikia ile adhana na wajua adhana iko ndani ya time, adhana ya adhini ndani ya time, na wewe ulikuwa wala na ukameza, ujue etwaje saumu yako imefanya nini? Imeharibika. Utoe kilicho mdomoni, utoe kilicho mdomoni. Na hadithi ya Mtume inafahamika kama nilivyofanya nini, nilivyoeleza inshallah. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo ndo namna ya itwaje ile time makhsus kutoka alfajiri mpaka nini, mpaka magharibi. Inakuja.
Tuseme yani kama tuseme pengine kama adhana huwa ni saa 11, si ndio?
Aha.
Saa 11 mwisho wa kula daku tuseme ni kama saa 10 dakika 45 hapo.
Mwisho wa kula daku ni pale kabla ya alfajiri. Kwa mwisho wa kula daku tutakwambia kama alfajiri ni saa 11 na kuadhiniwa saa 11, basi mwisho wa kula daku ni saa 10 na dakika 59. Lakini ni sunna kabla ile alfajiri kwa robo saa ndo umefanya nini? Umefunga chapter wewe. Tumeelewana eh? Sawa. Sawa Amiri. Tuko sawa? Asema shekhe, wa minhu an-niyya likulli yawmin. Sasa na hayo mambo ambayo tumesema ati saum ni kujizuia kwa namna maalumu na nini na nini, nasema miongoni mwa saumu ama namna ya saumu ni vipi? Ni kutia nia kila siku. Ni kutia nia nini? Kila siku. Na nia, alhamdulillah, tulizungumza katika udhu nafikiri, na tukazungumza pia katika swala. Nia mahali pake ni wapi? Ni moyoni. Nia mahali pake ni moyoni. Alhamdulillah. Kutamka ile ni sunna. Nia mahali pake ni moyoni. Asema shekhi ni kutia nia kila siku. Haitoshi mtu aje kuanzia ile siku ya kwanza Ramadhani asema khalas mimi natia nia kuwa nitafunga Ramadhani nzima. Haitoshi. Kwa sababu gani lazima atie nia kila siku? Kwa ajili kila siku ni ibada tofauti, sio? Saumu ya siku ya kwanza si saumu ya siku ya pili, na ndio maana hata mtu akiharibu saumu ya siku ya kwanza, saumu ya siku ya pili hatumwambii kuwa saumu ya siku ya pili imefanya nini? Imeharibika. Tumeelewana? Kwa hiyo nia lazima itiwe nini? Kila siku. Sawa eh? Inshallah mambo ya dalili, mambo ya nini? Kuna baadhi ya maulama wasema la, waweza kutia nia ya mwezi mzima. Waweza kutia nia ya mwezi mzima. Kwa hivyo huwa tuambiwa ni bora kwa mtu wa madhhabi ya Imam Shafi'i atie nia ya mwezi mzima pamoja na kutia nia kila siku, ili lau siku moja atakuja usiku mzima asahau kutia nia, asahau, amesahau, hakutia nia ya kufunga, kafika asubuhi hajafanya nini, hajatia nia. Ni vipi? Maana kwa madhehebu yetu tutamwambia swaumu haifanyi nini, haiswihi, lazima alipe. Itakuwa kama yeye ile siku ya kwanza alitia nia, itakuwa ile nia imemfanya nini, imembeba angaa kwa madhehebu mengine, si kwa madhehebu yetu, si kwa madhehebu yetu. Tumefahamu? Sawa. Minhu nia likulli yawmin, yatia nia kila siku. Watabyituha min al-layli, na hili ni muhimu, na lazima ile nia ikiwa ni saumu ni ya faradhi, ikiwa ile saumu ni ya nini, ni ya faradhi, lazima atie nia tangu usiku, lazima atie nia tangu usiku. Hakuna ati asubuhi ndo mtu atie nia, la, nia lazima itiwe usiku, hiyo ni wajibu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema Man lam yubayyit siyama fala siyama lahu, yoyote ambaye hatoilaza nia, yoyote ambaye hatoilaza nia, yoyote ambaye hatoilaza nia, basi hana saumu.
Na yeye ustadhi si ametania ile siku baada ya kuwa ameenda nyumbani akapata bado hakuna chakula, akaikania moja kwa moja
Naam. Ndio maana nikasema ya faradhi. Mimi nimesema ya faradhi. Ama sunna ilikuwa itakuja baadaye, lakini khalas madamu umeleta uzuri sana. Madamu ama katika sunna ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa sababu ya hadithi hii ndio aweza kutia nia, aweza kuichelewesha nia mpaka adhuhuri. Aweza kuchelewesha nia mpaka nini? Mpaka adhuhuri. Na hii ni katika ufahamu sunna peke yake.
sunna, lakini
Hii ni katika ufahamu, yani kama mtanipa ruhusa kidogo nijaribu kufahamisha kidogo, yani kama kuwatia itwaje ile tamaa ya kusoma vitabu vya zaidi, ndio tujue namna maulama wanavyofahamu yani hadithi. Hadithi ile ya kwanza Bwana Mtume asema lazima nia uitie usiku. Lazima nia ufanye nini? Uitie usiku. Sawa? Tushafahamu. Sasa maulama wakija wakipata hadithi nyingine, ndio maana haifai kwa watu kama sisi kuja tukasema tunataka kitabu na sunna, kitabu na sunna, kitabu na sunna, hatutaki maneno ya mwanachuoni. La, yule mwanachuoni yuaje akakusahilishia namna ya kufahamu hizi hadithi. Manake lao ingekuwa mimi nikiona hadithi ya pili kama ulivyosema inakuwa ishkali. Tufuate hadithi ya kwanza ama tufuate hadithi ya pili? Hii ni ishkali. Hapa Bwana Mtume asema hakuna kusoma mpaka ufanye nini? Ulaze nia. Hapa tunaona Bwana Mtume ametia nia baada ya swala ya dhuha. Tufanyeje? Maulama madhhabi ya Imam Shafi'i wakaja wakaeleza kwa urahisi, wakasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema kuwa lazima tutie nia tangu usiku, inaingia funga ama saumu ya sunna na ya faradhi, sio? Lakini ile alicho kitendo chake ilikuwa ni katika funga gani? Ilikuwa ni katika saumu gani? Ya sunna ama ya faradhi? Haiwezi kuwa faradhi, maana ingekuwa faradhi asingeulizia nini? Chakula. Kwa hivyo ikawa ni saumu ya nini? Ya sunna. Sasa basi kama Mtume atufundisha ile hadithi ya kule ni ya faradhi peke yake, ama hii sunna, saumu ya sunna waweza kufanya nini? Waweza kutia nia hata kama ni baada ya alfajiri. Kwa sababu gani? Hii ni kufanyia kazi zile dalili mbili. Manake lau utasema la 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 la, nia ya swihi hata baada ya alfajiri, itakuwa ile hadithi ya kwanza umefanya nini? Umeiacha. Ukisema nia haiswihi baada ya alfajiri hata kama ni saumu ya sunna, itakuwa hadithi ya pili umefanya nini? Basi sasa tufanyia kazi hadithi zote mbili. Hii ya kwanza tutasema hii ilikuwa khas kwa alfajiri, kwa saumu ya faradhi, na hii ya pili ni khas kwa saumu ya nini? Ya sunna. Tumeelewa na majaelewana? Ingawa maulama wengine madhehebu nyingine wanafahamu nyingine, madhehebu mengine wanafahamu nyingine. Takriban kama sijakosea, madhhabi ya Imam al-A'zam Imam Abu Hanifa akwambia la, hii hadithi ya pili ni kama inafunga ile ya kwanza, ama tuseme ni kama inaifuta ile ya kwanza. Sawa, sijui maelezo yao bidhabti, lakini hukumu yao ni kuwa hata saumu ya faradhi waweza kutia nia baada ya nini? Baada ya alfajiri. Kwao wao. Hata saumu ya faradhi waweza kutia nia baada ya alfajiri, ama kwetu sisi la, naweza kadhalika. Tumefahamiana eh? Ama la ilaha illa Allah. Asema Sheikh, minhu nia likulli yawmin wa tabyituha min al-layli. Na katika mambo ya lazima katika nia ni lazima mtu ahudhurishe Ramadhani, aseme nawaitu soma Ramadhani, lazima lazima. Yani tukisema aseme, yani ajue, akusudie kwenye akili yake ama kwenye moyo wake, sio aseme tu mimi inshallah kesho nitafunga. Utafunga nini? Lazima uhusishe Ramadhani, uhitaji bwana, mimi nitafunga Ramadhani. Sawa, tumefahamiana? Kwa hiyo mtu akiamka usiku ataka kula daku na amenuia kufunga, lakini hajakusudia Ramadhani. Yeye amekusudia nini? Kufunga tu hivyo tu, hana fikra kuwa kesho ni Ramadhani. Tutamwambia nia yake haijafanya nini? Haijatosheleza. Umefahamiana eh? Lazima mtu akusudie Ramadhani, la muhimu. Si lazima aseme ati faradhi. Katika swala, sijui kama mwakumbuka. Katika swala nafikiri niliwabainishia. Mtu akitaka kuswali faradhi ya dhuhuri, nilisema mambo gani afaa yalete?
alete ataja dhuhuri.
Lazima utaje dhuhuri, lazima utaje ufaradhi na lazima utaje uswali. Yani uswali fardha dhuhuri. Mimi naswali faradhi ya dhuhuri, nanuia kuswali faradhi ya nini? Ya dhuhuri. Lazima, lazima. Katika Ramadhani si lazima useme fardha Ramadhani, si lazima, ni sunna uongeze fardha Ramadhani. Lakini ile Ramadhani peke yake ni nini? Lazima. Tumefahamiana? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wal jimaa, afwan, wal imsak. Sasa azungumzia Ashazungumzia nia. Sasa kipande cha pili cha kufunga asema wa minhu al-imsak. Na pia katika saumu ni nini? Ni kufanya imsak, ni kujizuia. Ni kujizuia anil mufattirat, ni kujizuia kutoka mambo yanayofuturisha, yanayofungua saumu yani, sio? Asema minat taami, katika chakula, washarabi, na katika kunywa. Sawa. Na hapo kwa uhakika katika chakula na kunywa si ati machakula matonge tu, la, ni kujizuia na kitu chochote, kitu chochote kisiingie kwenye nini yako, tumbo lako, kisiingie ndani yako kupitia mdomo au pua au masikio au tupu mbili. Ujizuie kitu kisiingie basi, mahma kana, hakuna nafasi, wewe zuia. Ikiingia kusudi, yani wewe ukiingiza kitu kusudi kwa pua, labda uingize maji yaingie mpaka ndani, ama mdomoni umeze unywe maji, ama sikioni utie maji kwa kusudi, wakumbuka na wajua hili halifai na ukakusudia, saumu ishabatulika. Saumu ishafanya nini? Ishabatulika. Hata mtu lau katika kutawadha sikusukutua ni sunna, na siku za kawaida kusukutua ni sunna, ufanye mubalagha, inaitwa mubalagha. Unajua maana ya mubalagha? Ufikishe maji mpaka hapa, mpaka kwenye koo, ufikishe maji mpaka kwenye koo ni sunna, isipokuwa ukiwa mfunga. Ukiwa mfunga si nini? Si sunna. Lau mtu amfunga kisha akafanya maji kidogo yakafanya nini? Yakapenya, saumu ishaharibika. Saumu ishaharibika. Naam. Lakini lau mtu akala amesahau ama amesilimu karibuni, hakujua kuwa Waislamu, manake Wakristo pia huwa wanafunga, lakini Wakristo wanafunga na wana ruhusa ya kunywa nini? Maji. Shaikuwa ulize, wana ruhusa ya kunywa maji. Sasa labda amesilimu hajui kuwa Waislamu hawafanyi nini? Hakuna kunywa maji. Alhamdulillah, Mungu amempa hidayah. Kaenda mzee asubuhi mtana wa Ramadhani, piga maji yake, piga maji yake, piga maji, ana wasiwasi. Tutamwambia haina neno. Saumu iko vile vile. Na yule aliyokula amesahau pia saumu yake iko sawa. Siku moja sahaba mmoja, nafikiri kama sijakosea Saidina Anas ama Saidina Abu Huraira, alikuwa na mwanafunzi wake katika tabiina. Bas yule mwanafunzi yani huyu sahaba akamwalika asubuhi. Pomwalika ilikuwa sunna, yani siku ya kawaida, si Ramadhani. Kapiga chakula cha asubuhi vizuri, breakfast pale. Walipomaliza yule tabi'i akamwambia yule sahaba, bwana mimi ninasahau ulikuwa ninatia nia ya kufanya nini? Ya kufunga. Yule sahaba akamwambia haina neno. Bwana Mtume anasema man akala nasian falyutimma sawma. Falyutimma sawma. Yule aliyokula akiwa amesahau, kwa mafumu ya hadithi, aliyokula akiwa amesahau basi afanye nini? Atimize saumu yake. Fa innama at'amahu Allahu wa saqah. Kihakika hakuna mwingine aliyomlisha isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, na hakuna mwingine aliyomnywisha isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Khalas, aendelee na saumu yake, saumu iko sawa. Haya haya. Kaja yule sahaba adhuhuri, wakakutana tena, wakaalikwa sehemu, kapiga chakula, amesahau tena yule bwana. Sahau. Baada ya kula akamwambia, ya sahaba, ya sahib Rasulillah, ewe sahaba bwana Mtume, mimi nimesahau tena bwana, na nakwambia asubuhi kwa nafunga. Akamwambia haina neno. Bwana Mtume amesema yule ambaye amesahau basi aendelee na somo, somo yake iko sawa, iko sawa. Haya. Kafika jioni sasa. Ile kwa lugha yetu tutasema ile chai ya jioni ile, kabla ya magharibi yani. Chai ile baada ya alasiri ile. Somali wapenda kweli. Yule sahaba ndo akamwalika. Sahaba naye ansahau, kwani yeye ndo amfunga? Si sahaba aliofunga, aliofunga ni huyo tabi'i. Basi akaenda yule tabi, wakanywa chai vizuri, wakimaliza yule sahaba akakumbuka, akamwambia, ewe wewe bwana, niye yani mvipi umesahau tena kuwa waitwaje umfunga? Yule akamwambia, wallahi ya sahib Rasulillah ninasahau. Yule sahaba akamwambia haina neno, bwana Mtume amesema man akala nasian fa, yani saumu yake iko sawa. Yule ambaye amekula kwa kusahau hana neno, saumu yake iko sawa, endelea timiza saumu. Lakini wewe ni mtu ambaye hujazoea kufunga, wewe utasahau vipi mara tatu kwa siku moja? Jifundishe kufunga, jizoeshe kufunga funga ili usije ukasahau siku nyingine.
Akamwambia hivyo.
Akamwambia hivyo yule sahaba. Naam. Falmuhim, mtu akila kwa kusahau, hata akila chakula kingi, saumu iko sawa. Tukome kidogo, tungoje adhana kisha tutaendelea.
Haya.
Na watabiyituha, na kuilaza ile nia.
Oh, sawa.
Tabiyituha min al-layli, na kuilaza ile usiku, ile nia kutoka usiku.
Sawa.
Ndio maana Bwana Mtume katika hadithi anasema man lam yubayyiti siyama fala siyama lahu.
Sawa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Nini akapenda
Asema sawa, tulikuwa tunazungumzia mwenye kula kwa kusahau, sio? Na mwenye kula kwa kusahau haina neno, saumu iko sahihi. Mimi nakumbuka mara tulipokuwa wadogo, ile Ramadhani ya kwanza ndo mara nyingi mtu aweza kughafilika, ama ya pili labda. Siku moja mimi nimetoka nyumbani nimenunua chocolate, mdogo hapo, lakini yani umri ambao nina nguvu za kufunga, katoka mwenyewe nala nala njiani mbele za watu. Sasa nimeenda na baisikeli kwa fundi, nakumbuka. Pofika pale kwa fundi, fundi ameshangaa, maana fundi Muislamu Mombasa pale town. Akashangaa, huyu kijana wa Kiislamu mbona hafungi? Sasa ikawa tunatoka na fundi tunaenda sehemu nyingine kuchukua nafikiri spare hana. Sasa tuko njiani tutatembea, ndo akaniambia, "Wewe hufungi wewe?" Hapo hapo ndo nikakumbuka bwana, kumbe nimesahau. Ile chocolate iko nusu tayari. Kaifunga ngaitia mfukoni. Kila siku yani nikizungumzia masala haya nakumbuka yani ile kisa alipokuwa mdogo. Lakini lao mtu atasahau ale, kisha afike katikati akumbuke Ramadhani, aseme khalas mimi nishakula watani malize. Tutamwambia ile ya kwanza ile swala haikuharibika, ile ya kwanza swala haikufanya nini? Swaumu haikuharibika. Mungu amweke pema. Sawa, sasa la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Huyu mtu kwa tuzungumza haya tukakatiza kidogo, samani. Huyu mtu amekula kisha ashakula kwa kusahau akakumbuka, bwana mimi nilikuwa ninafunga. Tutamwambia pale pale ukijizuia swaumu iko sawa. Lakini akaendelea kula kwa madai ya kuwa khalas mimi saumu yangu ishafanya nini? Ishaharibika. Tutamwambia ile kula ya pili ile kwa kusudi ndio imeharibu nini? Imeharibu saumu. Lakini kule kula kwa kwanza kwa ajili wewe ulikuwa umesahau, saumu iko tu sawa. Lakini ulipokula mara ya pili tukamwambia sasa ndo saumu imefanya nini? Imeharibika. Sawa? Naam. Fa alokula kwa kusahau ana makosa kabisa.
Na hukumu yake sasa,
Ana makosa sana. Hukumu ya nini?
hiyo adhabu yake sasa.
Hana adhabu, atalipa tu baadaye. Baada ya Ramadhani atalipa ile siku.
Oh,
Lazima ile siku ilipe, haendi bure.
hakuna kulipa pamoja na kibaba.
Hiyo mambo ya kibaba hapa kama mnataka niigusie naweza kugusia, lakini asli atalipa tu siku moja. Kibaba kuna kuja wapi? Sawa, acha tuigusie haraka haraka. Kibaba inatolewa wakati mtu, kwa mfano mimi nilikuwa mgonjwa sikufunga, ama mtu hakufunga Ramadhani kivyovyote kwa sababu yoyote, kusudi ama aitwaje, alikuwa mgonjwa au akaacha kufunga. Mwaka ujao ama baada ya Ramadhani tumwambia lazima afanye nini? Alipe. Haya, lazima alipe kabla ya Ramadhani inayokuja. Akichelewa mpaka ile Ramadhani inayokuja, akachelewa akafika Ramadhani inayokuja na bado haja, tutamwambia angalia, mwaka ujao, yani baada ya Ramadhani hiyo ya pili sasa utalipa pamoja na kibaba. Kama uliacha siku mbili, utalipa siku mbili, yani utafunga siku mbili qadha, utakidhi, kisha pamoja na hapo pia utatoa nini? Kibaba cha siku mbili. Tumeelewana? Hiyo ni alochelewesha kulipa. Na pia iko kibaba upande wa yule mtu mzee ambaye hawezi kufunga tena, au mgonjwa, ugonjwa tuseme kama kansa labda, hawezi ama sukari, ana ugonjwa wa sukari, hawezi kukaa bila kula mchana mzima, khalas. Mtu kama yule atatolewa kibaba ama atatoa kibaba. Tumeelewana? Kibaba inakuja hapo. Wazi? Ama kibaba pia huja, lakini hii hakiitwi kibaba kwa mtu ambaye atafungua somo yake kwa kufanya tendo la ndoa na mke wake. Itakuja inshallah. Tutagusia tu, lakini katika kitabu hiki si nini sana.
Ustadhi, kama kuna kitu ni muhimu wewe tuambie, kwa sababu kuna masuala mengine tunafaa pia tuwajue.
Naam. Mwajue na mapema yani. Hata kama labda kidogo ni mapana.
Kwa sababu pia kuna mambo mengine huwa yanakuja.
Yanakuja ndio. Sawa sawa inshallah. Tagusia inshallah. Asema Sheikh, walimsaku anil mufattirati min at-ta'ami wash-sharabi. Naam, lazima mtu ajizuie kutokana na chochote kinachofuturisha. Sawa? Min at-ta'ami, kutokana na chakula, washarabi, na kunywa. Mimi nilitaja mtu akiwa tawadha kisha akasukutua akafikisha maji mpaka kwenye koo, maji yakipita kidogo swaumu imefanya nini? Imeharibika. Lakini lau hatofanya ile mubalagha, hatopeleka maji mpaka huko mpaka kwenye koo, hakupeleka, yeye amesukutua kwa kawaida. Na maji
Karuka.
yakaruka yakapenya, maskini bahati mbaya, swaumu yake iko sawa. Swaumu yake iko sawa. Tumeelewana eh? Sawa. Kisha sema shekhe, waljimai, Na tendo la ndoa katika mambo ambayo yanavunja swala ni yanavunja swaum ni tendo la nini? Tendo la ndoa. Taban, akiwa anafanya kwa kusudi na anajua ni haramu, na akiwa anafanya kwa kutaka kwake. Haya mambo matatu kila wakati anafanya kwa kusudi, amidan, amekusudia, aliman, ni msomi, yani yuwajua wana tendo la ndoa alifai, na mukhtaran, anafanya kwa khiari yake. Unajua mara nyingine mtu aweza kuwa yuwajua, sawa, na yufanya kwa kusudi, lakini si kwa kutaka. Kivipi? Ameshikiwa gani? Ingawa ni nadra sana, lakini inaweza kutokea ushikiwe gani, mwambie bwana kula chakula huwali ama nitakupiga gani.
Kisu.
Ama ameshikiwa kisu, bwana kula huwali ama nitakupiga gani. Basi pale tutamwambia kula na saumu yako haijaharibika, saumu yako haijavunjika. Kwa sababu gani? Kweli amekusudia kula, sawa, na anajua kuwa haifai kula, lakini je, alikula kwa khiari yake ama ni mtu amemtisha ya maisha? Tumeelewana? Basi hapa pia kwenye jimai, lau mtu atafanya jimai kwa kusahau, tuambia saumu yake iko sawa sawa, haina wasiwasi. Atafanya hajui, tuambia saumu yake iko sawa, lakini hajui ni yule hajui na ansilimu karibuni. Kama nilivyowaambia, si kila asiyejua yuwasamehewa. Si kila mtu atasema mimi sikujua atasamehewa. La, alhamdulillah, dini yetu ni dini sahal. Ikiwa hujui umepata udhuru, lakini si ikiwa hujui kila kitu bwana. Bwana mimi nilikuwa sijui kama swala tano ni wajibu. Tunakwambia madamu ulikuwa Muislamu na umeishi mji ambao kuna wanazuoni, utazilipa zile swala zote. Na lao hutoziswali siku ya kiyama utaulizwa kwa nini hukusoma? Na wanazuoni wako na wewe Muislamu waulize, je, mimi Muislamu kuna mambo gani ya wajibu nifanye? Tumeelewana? Hakuna mambo ya kusema sijui kwa mambo kama hayo. Lakini mtu ansilimu karibuni akaja akasema, angalia mimi bwana sijui kama kuna swala bwana. Mimi nilipatana na Muislamu, watu wa tablighi walikuja hapa dawa, wakaja siku moja wakanipata ndiani wakanizungumzisha, nikasilimu. Wakanichukua msikitini wakanisilimisha, nikaswali mimi na wao ishai. Kisha wale watu wa tablighi ikawa ile ndio siku yao ya mwisho, wakaondoka. Baada ya hiyo siku mimi sikuwahi kuambiwa Muislamu. Nasikia watu waswali msikitini, lakini sijui kama ni lazima. Tutamwambia we madamu usilimu karibuni, wafanya nini? Wasameheka. Lakini we kila siku wasikia watu waswali msikitini na usilimu, lakini usilimu miaka ama miezi imepita na wasikia watu waswali msikitini, mbona usiende ukauliza? Wewe kama Muislamu wajua kuna wajibu, lazima kuwa umesilimu, lazima kuna wajibu fulani. Lakini nasilimu jana ama juzi, tutakwambia wewe hukujua, haina neno, wasameheka kule kutojua kwako. Tumeelewana eh? Lakini mtu tu aseme bwana yeye yuishi Mombasa. Hata dunia sasa sehemu nyingi waweza kupata maelezo kama haya hata kwa simu watu wako tayari kufuatilia mipira nchi hizo za majuu. Mtu atafuatilia mambo ya siasa, mambo ya habari Amerika, uzunguni, sijui wapi, South Africa, lakini kwa mambo ya dini hataki, hawezi. Kwa nini? Lazima mtu ajue mambo kama haya. Lazima mtu ajue mambo kama haya. Tamam. Tuendelee. Ama mtu ambaye atamwingilia mke wake ama atafanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani, atakayefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani lazima atalipa. Kwanza ile siku atailipa. Hii tunasema ni mchana wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani atailipa ile siku. Na juu ya hapo atafunga. Kabla ya hapo ataacha mtumwa huru. Ataacha mtumwa huru. Siku hizi hakuna watumwa. Atafanyaje? Atafunga siku 60 mfululizo. Atafunga siku 60 mfululizo, miezi miwili mfululizo, lazima, lazima, hakuna machezo. Lazima afunge miezi miwili mfululizo. Taban ni miezi miwili ya Kiislamu. Kwa hiyo mimi nimesema siku 60, huwa mwalimu anasema siku 60 yani kama nini tu. Lakini ni miezi miwili. Ikiwa miezi miwili ile yote itaisha na siku 29 haina neno. Kwa mfano ataanza kufunga Muharram tarehe 1. Muharram ikaisha na siku 29 haina neno. Kisha Safar ikaisha na siku 29 pia haina neno. Lakini ufunge wewe miezi miwili. Tuataka shahreni mutatabi'ain. Lazima. Mpaka lau atakata siku ya 58 akakwama siku ya 58, fikiria amefunga siku 58 mfululizo. Hakufunga siku ya 59 kwa ajili alikuwa mgonjwa au kwa ajili ya msafiri, tumwambia pole mzee. Pole mzee. Waanza upya kwa ajili ile ni iqabu. Ile nini? Ni iqabu, ni adhabu. Tumeelewana eh? Lau ni mwanamke ana hedhi, amefunga siku 30 kisha ikaja siku zake za hedhi, tuambia ina neno. Maana ile hedhi hauwezi kuepuka. Unaona, yani ni kitu lazima kile.
Sasa mara nyingi ni kuwa kila mwezi mwanamke anapata nini? Siku zake zile, ada yake. Mwambia khalas, zile siku haina neno, ataendelea. Lakini kwa ajili ya ugonjwa, kwa ajili ya kusafiri, kwa ajili ya udhuru zile zingine, hakuna. Tutakwambia funga hata kama wewe mgonjwa. Isipokuwa ukijua utakufa. Yaani lau utafunga utakufa, khalas tutakwambia haina neno. Utafanyaje? Si eti haina neno, astaghfirullah. Yaani tutakwambia sasa khalas, itabidi ule ili usife. Lakini ujue utaanza mwanzo, utaanza mwanzo. Sawa? Hiyo ndo jimaa. Ikiwa mtu hawezi kufunga atalisha maskini 60. Ikiwa mtu hawezi kufunga atalisha maskini 60. Yaani tukisema hawezi kufunga, yani amekuwa mzee. Labda hukumu hii amekuja alikosea alipokuwa kijana. Hakujua kuwa afaa kufunga siku 60. Akaenda akaenda akaenda, kifika siku moja akahudhuria darasa, akaambiwa bwana, kama mtu aliwahi kufanya jimaa mchana wa Ramadhani afaa kulipa ile siku na pia afaa kufanya nini? Kufunga siku 60. Sasa amekuwa mzee hawezi tena kufunga. Tuambia khalas, utalisha maskini 60. Mtu mwingine kwa darasani.
Haya, mtu ambaye kuna pesa zake
Hakuna. Kwanza ni kufunga. Kwanza ni kufunga. Akishindwa kufunga ndo analisha maskini. Ile ni kwa taratibu iliyopangwa. Hakuna kusema nina khiari, si khiari ile. Si khiari. Ile ni ya utaratibu fulani, sawa eh? Nafahamiana? Waljimaa walistimna, na kuna kutokwa na mani, kujitoa mani, astaghfirullah, si kutokwa na mani, kujitoa mani. Mtu istimna kwa lugha yetu ni ile masturbation. Masturbation. Unajua masturbation? Yaani sijui hata kwa Kiswahili itatumia neno gani.
za
Wana neno punyeto.
punyeto.
Ni neno, yani neno sijui si neno zuri, lakini ndio hivyo sisi tuwafundishana. Mtu kujitoa mani kwa mkono. Mtu akajitoa mani kwa mkono, ima mkono wake au mkono wa mke wake. Mkono wake au mkono wa mke wake. Unajua, sasa tubainishe mambo kidogo kidogo, ni mambo ya ndani ndani, lakini ndio sheria. Mtu kutolewa manii na mkono wa mke wake si haramu. Yale ni machezo baina ya mume na mke, haina, si haramu. Lakini hapa wakati wa saumu haifai hata yule mke wako kukushikashika mkafanya machezo machezo mpaka ukatoka na manii, ni haramu. Sasa lau mtu atafanya machezo na mkewe mpaka akatoka na manii, tutamwambia saumu imefanya nini? Imevunjika. Saumu imevunjika. Saumu imebatulika.
Hiyo sasa
Naam?
hiyo ambao mchezo kisha ukatoka malipo yake ni ipi? Nalipa tu ile ya kawaida.
Walipa tu ya kawaida. Hapo hakuna ile kafara ya siku 60.
Sasa kuna manii, kuna madhi na
Manii ndo nini? Madhi na ile wadia.
Ana shida hiyo.
Manii ndo nini? Naam. Sawa eh? Na mtu akilala akaota. Mtu akilala akaota hai nini? Haivunji saumu. Amelala akaota yeye mwenyewe ndoto akatoka na manii. Yaani ndoto ya tendo la ndoa. Akatoka na manii, haivunji itwaje saumu. Pia kwa kauli yenye nguvu, lakini kuna maulama wengi kidogo wametia tashdidi, mtu mwenye kuangalia, ameangalia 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 mambo ya haramu waliyadhu billahi mpaka akatokwa na manii. Ama hata si mambo ya haramu, labda amwangalia mke wake. Na kumwangalia mke wako si haramu. Mtu akamwangalia mke wake mpaka akatokwa na manii, tumwambia si saumu iko sawa, lakini baadhi ya maulama wamesema saumu imefanya nini? Imeharibika. Naam. Lakini kauli yenye nguvu ni kwa saumu iko sawa. Sawa. Kisha asema shekhe bil mubashara, bi mubashara, yani kwa kugusa. Hii kujitoa kwa manii kwa kugusa, naam. Ndio ile tukasema yani lao ataangalia haifanyi nini? Haivunji saumu. Kisha asema wal istiqaati bil ikhtiyari. Naam, na katika mambo ambayo mtu afaa kujizuia ni kujitapisha kwa kutaka mwenyewe, kwa ikhtiyari yake, kwa khiari yake. Amejitapisha akiwa anajua kuwa kujitapisha haifai. Na amejitapisha aitwaje kwa kukumbuka, si ati yeye amesahau kuwa yuko katika siku za kawaida. La la la. Manake mtu mwingine anaweza kuwa anasahau kuwa yuko katika saumu akajitapisha. Tuambie yule kama alokula kwa kusahau. Sawa? Mimi nimejitapisha nikidhani siko Ramadhani, siko katika ile, pia ni kama alokula kwa kusahau. Lakini la, mimi nakumbuka, najua tuko Ramadhani na nikajitapisha kwa kusudi na najua kuwa kujitapisha ni haramu. Saumu inafanya nini? Inabatulika. Saumu inabatulika. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha Sheikh asema Sheikh wa min tamami saumu, utaendelea ama khalas tosha?
Tukome hapo ustaz.
Tukomea hapo leo eh? Haya sawa inshallah. Yalobaki ni mambo kidogo ambayo sasa hayafungamani na uhaki, yani asli ya saumu. Masaili ya saumu tushamaliza. Yani maswali utasema kama vitu vya faradhi. Unapokuja utazungumzia ukamilifu wa saumu. Kuna mambo ambayo tunafaa kuyaepuka ndo saumu tupate thawabu Kiukamilifu. Inshallah tutazungumzia katika darasa itakayokuja. Na kama mlivyosikia leo pale msikitini, darasa pale msikitini tutakoma kwa ajili hizi siku za Dhulhijja watu wafunga, tunataka kufunga madhini. Kwa hiyo inshallah sisi hapa tutaendelea. Inshallah tutaendelea. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi awwalan wa akhira.